Na mimi nikaanza kuiga kucheza. Sasa nitatoa nini hapa? Bahati mzuri nilikuwa na yangu 20 na katia mwa envelope na mimi naanza kucheza. Lakini huyo akifa anazikwa na vitenge vingapi? Vingapi? Sio vitenge, ndipo maana tutaona mbingu, tutaona mbingu kama tunafanya vita na dhambi, tutaona mbingu kama tunampiga shetani teke, tutaona mbingu kama Ukristo wetu sio wa kulaumika. Sifa kwa nani? Ndivyo ndivyo. Hivi niko na dada yangu ana viatu 47. Siku moja nikamwangaisha, uvae vyote leo. Uanze asubuhi kujipima, nikuna madakika kaka nitapima, akashindwa. Mwanangu, nipe moyo wako. Aombe kingine. Heri wenye moyo safi, hao ndio watamuona Mungu. Pamoja na kuimba sana, pamoja na kuruka sana, kama una moyo safi, mbingu sio ya kwako. Hatutaambiani Injili, acha niombe uende nchi ya tatu. Hakuna nchi ya tatu tutakwenda, kinachobaki ni kwenda wapi? Mbinguni. Nchi yetu ya tatu kama ni ya nne ni mbinguni. Sifa ni za nani? Haleluya. Ukiwa na moyo safi, nikwambie jinsi Bwana atasema. Tuseme tusiseme?
Sema.
Namuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayependeza moyo wangu, kwa sababu atafanya mapenzi yangu yote. Ndio moyo unayetakika. Matendo 13:22. Soma Matendo 13:22. Namuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayependeza moyo wako.
Tunasoma Matendo 3,
Matendo 13:22.
Matendo 13 22.
22. Inasema nini?
Biblia inasema, na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao ambaye alimshuhudia akisema.
Huyu Ndiyo. Kwa hiyo haraka. Nani alimshuhudia?
Na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao ambaye alimshuhudia
Awe mfalme. Hilo alimshuhudia.
akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote.
Sema amen. Haleluya. Namuona Charlotte, mtu anayependeza moyo wangu, ambaye atafanya mapenzi yangu yote. Mungu anatafuta ni nani aliye na moyo safi ili afanye mapenzi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Wazee mtanisamea hapa mimi najua kunitoka niko Daudi. Bitu tu ila mikataba okta bujui matu wani. Biashima tu o aletari. Mungu anatupenda. Mungu anakutupenda. Wandugu, kuna kitu moja kinanihangaisha akili. Niseme. Wakati tulikuja Mwanvyo tulikuwa na mama mzee mmoja. Nikaona mapolisi wako wanakuwa wanambembeleza bembeleza. Wanauliza mama unataka kula nini? Ama ba mtocho ulyayo. Nini na bino bilwa byo wa inalya. Amuteta bilwa byo onyo nalya. Utoche wataka ayo una mkati. Mzee ulibida mpaka wanambembeleza afika Amerika. Unadhani walimbembeleza wanaaja naye? Walimbembeleza kwa sababu ya wajukuu wake, hao ndio watatufikia Amerika baadaye. Na Mungu atatubembeleza kama tunashinda dhambi. Sema amen. Sema amen. Kweli hii miaka yangu Amerika unaweza kunibembeleza tena? Anaangalia. Nikwambie, mwelekazi wangu wa kwanza ako na watoto 11. Ule mwenyewe ni mpaka mpaka itando. Wa pili kuna watoto 10. Watatu kuna watoto 8.
Amena.
Na mimba juu. Wale tu. Na wewe ungeshuhudiwa na Mungu, namuona Charlotte mwana wa Yese, mtu atatenda mapenzi yangu yote. Sifa ni za nani? Sema amen. Sema amen. Daudi akasema, naweka neno lako moyoni mwangu nisije nikakutende dhambi.
Waliona Mungu hawaweki kingine moyoni isipokuwa neno la Mungu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Naiweka neno langu moyoni mwangu nisije nikakutende. Si kweli? Sema amen.
Amen.
Sema amen. Si Zaburi ya 119 na mstari wa 10. Unaweka nini moyoni? Hasira ambayo ulianzaka nazo Kongo, ukapita nazo Nyarugusu ama Mozambiki, mpaka leo ikingalike. Mbingu sio yako. Ondoa hasira, mbingu ni wakatifu. Zaburi 119. 119 mstari wa 10 anasema nini?
Zaburi ya 119.
119 ikanani 19 na nchinji wikumi.
Zaburi ya 119.
Okay.
Mstari wa Wa 10.
10.
Kwa moyo wangu wote nimekutafuta. Usiniache nipotee mbali na maagizo yako.
Shuka 11 tusikie.
11 nasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Haleluya. Wenda mbinguni, moyoni muna neno la Mungu. Kama uko mwenda mbinguni, tosha vingine vyote, tia neno la Mungu. Hili ndio kibali tosha mba kitatusimamisha mbele za Mungu. Sifa ni za nani? Haleluya. Haleluya. Mwanangu, wakikuuliza mwenye anashinda utasema nini? Useme kulikuja baba mmoja tu, mimi hapa sio mgeni, niko Andrea, ndio jina langu. Jina kidogo sana, Andrea. Kama fanya Andrea, si ndio watoto wanaimba recitation. Kwenda mbinguni. Mtumishi Mkristo hapa kwa pilipili aweze kuingia kwa oreti, wataenda mbingu. Achana nao, wana Mungu mwingine. Sisi wenda mbinguni lazima tufanye nini? Tupendane kwa nguvu za Roho Mtakatifu na mbinguni tunaenda. Sema amen.
Amen, amen.
Sema amen.
Amen, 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 amen.
Mbingu lazima sishangilie. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Hivi ningekuwa sasa mwezi mzima mdogo wangu kupotea. Nina mdogo wangu mtoto mdogo wa baba mdogo. Ndio nilisomesha. Iko engineer en hydraulique. Anaangalia mambo ya maji. Iko Goma tu anakuwa nyumba ya Nyarwanda wakaingia. Yeye na watoto tatu. Na Nyarwanda kikuingilia. Kama alifanya nini, kama alipoto akasema gra niko kucho wanaingia kwa heri wote nisikiaka tena. Mimi nikaanguka kwenye magoti. Kamwambia Bwana, ulisema tuombe tutakalo. Nasema asife.
Amen.
Sina vya kusema. Nasema asife. Ulisema Yohana 15:7 tuombe tutakalo. Na mimi nataka asife. Nataka asife. Mimi niko naomba hapa Tennessee. Hapo kule bana Mungu. Pesa iko wapi? Kumbe wale waliingia njoo wadogo. Mkubwa akingaliki nyuma. Mkubwa akaja akasema habari huyu, aseme huyu. Mkubwa akaangalia, akaangalia. Na mimi niko nasema asife. Mkubwa akasema mbo, tusitoke humo bure, kuya hapa. Lala hapo kule kwanza viboko. Kijana akala viboko, mafimbo. Wenzako wananiambia situua, asema watu wote sio ya kuua. Huyo tu akule mafimbo. Bibi iko pale na watoto wadogo wako pale, hawakugusa mwanamke. Akala viboko kunyorosha mgongo vizuri. Kama ulikuwa mfupi ulinyoroka siku hiyo.
Amen.
Wakaenda mpaka nikasikia magharibi, bibi anasema tata, mpaka mtoto tunapochambua obe alipokuwa. Tata, taona.
Amen.
Vichama ndani ya Yesu. Hata wachawi wakija usiku watakuta askari wa mbinguni wako hapo. Asubuhi watawaambia amota benita mwishi mwachimia matala tukoma mwana wibilisi ondoka, tunapiganiwa na mbingu kama Mungu yuko moyoni mwako. Patia Yesu makofi.
Moyo. Mungu anataka moyo wako. Mungu alikufikisha hapo, umpe moyo. Ndio ile kanisa.
Tulihama. Ile siku nilikujaga tulikuwa kule chini.
Mimi nimwambia ananipeleka mbali, aseme papo babu anakuwa fasi nyingine. Sema amen.
Amen.
Wala sikumwaga mtumishi itakuja hapa. Niliuliza Mungu niende wapi, aseme uende kwa mchungaji Pilipili.
Amen.
Nikwambie siri.
Jamani, pigeni makofi.
Amen.
Piga makofi, piga makofi kanisa ile. Piga makofi niseme. Piga makofi niseme, sema amen. Mungu tunaweza tukalie. Watu wana majina ya uchungaji ya watu na wengine wana majina ya uchungaji ya Mungu. Kama mchungaji nani ana jina la mchungaji wa Kristo? Ni furaha ama sio furaha?
Ni furaha.
Kuna wengine ananiambia hapana, sijui huyu. Anaweza sema tuseme tuweze kuambia fulani acha wewe sio mchungaji. Lakini ni siri. Usiku aliniambia uende kwa mchungaji Pilipili. Na nasema nani? Aseme mchungaji nani? Pilipili. Huyu tiko makali ndio mchungaji. Aseme wende huko. Mnabaki kwa sababu mchungaji wenu ni Mungu ndio anamuita mchungaji. Wala sitambembeleza na sitapaka mafuta. Simama katika mapenzi ya Mungu. Hutaona mkono wa Mungu usiposimama. Hutaona mkono wa Mungu usiposimama pamoja na Bwana. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Walio ndani ya Yesu wana kiburi. Walio ndani ya Yesu wana nini? Kama iko zambi tutajua leo. Walio ndani ya Yesu wana nini? Tunajivunia Mungu asiyekufa. Kama uko ndani ya Yesu, tembea na kiburi. Vala nguo yako na kiburi. Biblia ndio inaniruhusu mchungaji. Biblia si ndio inasema? Kama una kwako unatembea hivi, tembea juu ya Yesu.
Kwa utukufu wa Yesu.
Amen.
Na watu wao lo mamona bicho nyata uya.
Hey.
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Mamona uya. Biblia inalisema hivi, tuseme tusiseme? Zaburi ya 118 mstari wa 6 unasema, nimuogope nani? Kama Bwana iko upande, nimuogope nani? Mwanadamu atanifanya nini? Mchawi atanifanya nini? Na hivi, oh, piga kelele. Haleluya. Sema amen. Bwana somena watu mwenye mchicho nyata betwale na Yesu. Wenye kuwa na Yesu wanatembea na maringo. So, Zaburi 118 mstari wa 6.
Tunasoma Zaburi ya 118
Na 18 mstari wa 6.
na ule mstari wa 6, Biblia inasema. Umesema 18?
Zaburi 118 mstari wa 6.
Okay.
Andiko zipo.
Bwana yuko upande wangu, sitaogopa mwanadamu
Watu.
atanitenda nini?
Mwanadamu atatutenda nini? Sisi waliokombolewa na damu ya Yesu, mwanadamu ana nini? Mwanadamu manake mtu aliyopoteza nguvu za Mungu. Ndio mwanadamu.
Yes.
Mtu aliyepoteza nguvu za Mungu ndio nani?
Mwanadamu.
Atakufanya nini? Kama una sauti ya kuimba, imba. Kuna visomo watu wa dunia nao wanasema, kumbe vinakwenda kwa Mungu. Mwenye wivu. Mwenye wivu. Waliye na Yesu wadunde na nani? Mwanadamu atanifanya nini? Na ni mwanadamu ni nani? Mtu aliyepoteza nguvu za Mungu. Kwa sababu sema amen.
Amen.
Katika Biblia kuna wanawake watano ama watatu. Wanne. Kuna Yezebel. Sema amen.
Amen.
Kuna mke wa Potifa. Sema amen. Kuna Delila. Kuna Tamari. Na kuna nani ule? Atalia.
Wanawake wabaya sana. Pamoja na huko mke wa Potifa, nitakaza tireti. Pamoja huko mke wa Potifa, kijana kaza tireti. Ajue kama ulikombolewa na Bwana. Sema amen. Yusufu akasema, nitafanyaje dhambi kama hii? Nikose Mungu wangu. Nikose Mungu. Mke wa Potifa akamwambia, nimetandika madodoma parfum kwa wingi. Mwenzake akamwambia, nitendaje? Kanisa tuwe na hofu ya Mungu. Ndio maana mke wa Potifa akasema, Haleluya. Sema amen. Sema amen. Wanaweza kukuharibishia jina, lakini hakuna mtu anaweza akatoa neema Mungu amekupatia. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Mke wa Potifa akasema, alitaka kunibaka, koti lake ndio hili. Yusufu mpaka gerezani, na Mungu naye gerezani. Nani anaweza kufunga Mungu?
Hamna.
Alitoka gerezani mpaka wapi? Ikulu. Watu wakuchukie wasikuchukie, wewe uwe na hofu ya Mungu.
Amen.
Acha kutenda dhambi, utaona jinsi Mungu atakuinua. Utakuwa watu tofauti na watu wengine. Kanisa sema amen. Haleluya. Piga mikono. Piga mikono huko. Kitabu cha Mwanzo sura 39 mstari wa 9. Mwanzo 39 kwa 9.
Kile kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 6 wa 9.
Wa 9.
Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umke.
Katika twende, isipokuwa mkumi mke.
Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkosee Mungu?
Sema amen.
Amen, amen.
Binti, utaona mama anakuambia wenzako wanafunga vitenge wanakula vinono. Mwambie mama, mwili wangu ni mwili wa Yesu Kristo, sitofanya kuwa biashara. Wanakufukuza. Huo umelese wa Yesu. Umelese wa nani? Mimi nakuwa umelese wa Yesu.
Umelesi wa Yesu afungwi.
Hey! Wana wa Mungu. Nani alikuwa anajua mnaweza pata jengo kama hili? Nani? Ulusumbecha bashana bose baroke bana ita bote wanapata. No. Sema amen. Sisi ni wachawi pamoja na Bwana wa majeshi. Kwa sababu Yoshua akasema, Baba, jua lisimame na mwezi usimame, hapa niteketeze Waamori. Jua likasema à vos ordres. Mwezi ukasema à vos ordres. Yoshua akateketeza, akasema bado Baba, jua simama. Haleluya. Kama uko na Mungu utasimamisha.
Amen. Yes.
Kama uko na Yesu utasimamisha.
Amen.
Kama uko na Yesu lisilowezekana litawezekana.
Amen. Amen. Yes.
Sema haleluya.
Amen.
Kitabu cha Yoshua sura 10 11 kwa 12. Kitabu cha Yoshua sura 10 11 kwa 12. Si rahisi kusimamisha jua na mwezi. Nguvu za kigeni lazima tusimamishe.
Yoshua ngapi baba?
Yoshua 10 12. Shuka.
Yoshua 10:12. Biblia inasema, ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la Aiyaloni.
Kanena. Twende. Nasimama Bwana. Mwezi simama na wewe simama huyo. Binti moja siasimama, angalia maskari wa Yesu. Na bonde libakia hapa ili nifanye nini? Ni mali. Si jambo rahisi kusimamisha jua na mwezi.
Amen.
Na mpaka leo wasomi wote hawajajua saa ngapi zilipotea pale. Wasomi wanajifunza saa ngapi zilipotea pale. Kama majira yalibadilika, ni Yoshua ndiye alibadilisha majira. Lisilowezekana mbele yetu linawezekana. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Usijione uko peke yako. Aliyekombolewa na Bwana Ana muujiza. Aliyekombolewa na Bwana ana nini?
Ana muujiza.
Kumbe mwisho. Nitaenda kuambia bibi yangu kwa mzee Pilipili niliingia mahali pazuri.
Amen.
Si panapendeza hapa bwana? Hata unatoka nje uko na malaria, kufika hapa terminé. Terminé. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu wetu kwa viwango vya kimwili, viwango vya kimwili, viwango vya nini? Nina miaka 6 university. Viwango vya kimwili, nina miaka 6 ya university management, lakini ni bure mbele za Mungu. Sisi ndio walifundisha Nyarugusu. Unaambia mtoto hapa kwa examen d'État utatoka soma hapa, wanakuambia mzee tulikuona kule, lakini vile vyote havina maana kama uko ndani ya Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Nyarugusu walikuwa wanapewa ibada saa hii, nikawauliza saa moja sasa tumekuwa. Bwana Yesu, leta kitu moja hapa tupate masaa mingi. Nikamwambia mchungaji Jerome aseme sisi ni saa moja, mko watu wengi ambia leo. Sasa kulikuwa mzungu David alikuwa na kasa ya kukata mguu. Nikamwambia Bwana anasema hapa kuna mzungu David kesho juma lijayo atakata mguu. Aseme iko mlete hapa. Ulize Nyarugusu. Nini? Tenesi. Nalo mombela mibembe. Anachomanya siri yetu. Abecha Mungu alitende peka. Mungu tamana ta Mungu langi ya kama kule nake. Nalo tulo na rangi ya kama kule. Ide ala tenda chietu. Abecha udukuru ula aniwe uno. Nomchirama bilika. Nitokuru bino iya David. Bino nyatwana mutenda nitarudia lini? Ticho taka niibule.
Amen.
Mpaka madokta wakaja wakanipima.
Uko na nini?
Una nini? Aseme alinigusa tu hapo, kwa anambia wenzake kingine. Hakuna kingine, aseme hakuna. Mpaka leo kwa hospitali kunafanyaka kama aliendeke, wanaenda chukua mzee Andre. Na bibi yangu akapata nafasi ya kutumika kwenye hospitali ya Vanderbilt.
Amen. Amen.
Nesi kutoka Nyarugusu na kaingizwa katika manesi ya wazungu. Ndio kwenye mke wangu anatumika. Anapokea watoto. Aliye na Yesu anavyo
vyote.
Patia Yesu moyo wako ili uwe na vyote.
Amen.
Patia Yesu moyo wako ili uwe na vyote.
Yes.
Mungu wetu ni Mungu mkuu. Ninaamini. Bwana alisema umpe moyo. Nakwambia mchungaji, watu wenyewe hawajapatia Yesu moyo wao, wana matatizo. Mungu alutenda chwechwe mangu utenda na paka. Paka lilitenda nyau. Onga pache nyau. Yabachwa. Ni usemi walipewa na Mungu, unalindwa na nguvu kutoka katika kiti cha enzi. Sema amen.
Amen.
Acha aliye tu. Na kama ni mchawi atakuja kusimama iko zamu na wewe unalala. Unangoroma tu. Takuwa zamu. Anaanza kuangalia kama dirisha inakamata vizuri. Na wewe unangoroma. Aliye ndani ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Delila akamwambia, mbona unasema unanipenda na uniambia to kweli? Samsoni. Samsoni aseme mimi tangu kuzaliwa katika tumbo la mama yangu sijanyolewa, nina visungi 7, mkitoa nitakuwa mwanadamu kama mwanadamu mwingine. Atapoteza nini? Nguvu. Mwanadamu ni mtu aliyepoteza nguvu. Waamuzi 16 mstari wa 17. Waamuzi 16 mstari wa 17. Kitabu cha Waamuzi 16 mstari wa 17.
Waamuzi 16 mstari wa 7.
17.
17.
Ona jinsi Samson alipoteza nguvu juu ya Delila.
Biblia inasema Waamuzi 16 mstari wa 17. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe.
Kamwe.
Maana mimi nimekuwa mnaziri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama mwanadamu wenzangu.
Mwanadamu mtu ana nguvu za Mungu. Yule Mungu wao. Si alipoteza nguvu kwa sababu ya Delila. Wengine wanapoteza kwa sababu ya mke wa Potifa. Matendo yako ndio shahidi. Sitakuingilia katika matendo yako.
Amen.
Unayoyatenda ndio shahidi. Mimi sijui lakini Mungu. Haleluya.
Amen.
Jifanye kuwa wa ajabu. Sio mchungaji Pilipili ndio atajifanya uwe wa ajabu. Mchungaji atajifanya uwe wa ajabu na wewe unajifanya uwe wa nini? Ujifanye uwe wa ajabu. Fanya vita na kile kinakuondoa katika mikono ya Yesu ili uwe wa ajabu. Wana lokwa bino hata wabenkonja chitutendele uli. Eitenda twena mabo mate. Tole ba muya mwikulolo. Tula Amerika weno Mungu nate ibi atenda mila na desturi machana. Tunaachia pale tusharibu manyumba ya watu.
Ongea baba.
Mila yetu inasema mimi niwe kwenye kiti uniletee maji na chakula. Sasa wewe unaiga
ya wazungu.
Ya wazungu.
Waambie, waambie.
Ndio maana mama papa.
Amena. Nitakwambia kiliyopita nyumbani kwangu. Nina kajukuu ka kwanza kanaitwa Beza. Hapa wenzake wanamjua. Anapikaka kita ya basi pale na nini. Akaenda kulendeza mtoto mwanamke. Alilendeza nani?
Mtoto mwanamke.
Mama mjubele uno na uno uwe ungi mjui na shito cha nini chibe njwili chibe. Kapata jaribu machwani. Wale ati mwa maombi, ini mwa maombi, wale maji mwa maombi, wacha wete uishingwa. Njwele chili na ma escalier. Nikaangalia ni hapa na nikisema hapa mwenye bibi atanipiga makofi hapa. Nikaenda mbele za Mungu. E Mungu, huyu mama wa mescalier tutakwenda naye wapi? Sitatoka hapa usiponiambia neno. Mungu akasema, umwambie maneno mawili. Kama anataka asukwe sana atasukwa sana, lakini asizaa atazaa. Na kama anataka kuzaa akate zile nywele zote. Ana hivyo. Nikaita bwana yake. Nticho awa kincho olo abole. Betu basato iumba. Wakinkonjawe wa Mungu atenda bi. Alivuta mishingwa sana ulondole imo. Wana takishingwa sana tushivute. Na wana emishingo vuta. Nashika natenda bashikale wana ndume ule. Najua hizo nywele si bwana yake ndio alikuwa anafanya depasi. Nani alisukisha? Bwana. Babu naye bwana. Bwana akamwambia, bya muombaji njoo wake, bibi muombaji, ungine bibi muombaji, mama yangu muombaji. Njoo wakaja magharibi asema, naona tukate nywele kwa mtoto mwanamke anakuja kabisa hapa. Wakaenda kwenye walisukisha huko, magharibi akaja tu na nywele za kawaida. Kumwambia njoo. Sawa. Nikaenda sasa. Wewe uliniambia nitoshe nywele za watu. Naenda kwenye maombi. Uliniambia nitoshe nywele za watu. Niseme nini sasa? Mwambie aseme no. Atajitanguliza mtoto wa kike. Na Biblia elimu. Utazaa mtoto wa kike ndio wa kwanza.
Amen.
Babu wa kike. Bibi bwanake akakamata piki.
Baba anasema bibi yangu. Kumbe na yeye bwana anapika kasimo kama daktiro. Kumbe na yeye vile alikuwa anafanya hivi, na yeye alikuwa anaandika msimu. Mimi sijui. Anabeba mimba. Hivi kuna wiki 2 alizaa mtoto wa kike.
Amen.
Sema amen.
Amen. Amen.
Sema haleluya.
Amen.
Aliye na Bwana ana nguvu.
Amen.
Hakuna kitu kitatuzuia kama tunapatia Bwana mioyo yetu.
Yes.
Mchungaji, patia Mungu mioyo yako. Mama, mpatie Mungu moyo wako. Ona maajabu Mungu atakutendea.
Yes. Amen.
Unadhani tena atapinga? Nalo eminya tatana buta nushikane ndama no maternity no mbula winu mwana. Ndo mapikili ni simu ne nili ono owiyo oemo mkutano wa bombaji. Na ma na u ena na mwana washikana beni wi atangushika linda shile mwana nosi. Kanisa hii sio mwisho. Vile tunapenda Mungu ongeze, mwe kanisa ongeze. Sema amen.
Amen.
Nipe moyo ili nikutendee. Hakuna kingine Mungu anadai. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Ndipo maana Farao akashindwa, akaenda Yusufu akasema miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya shibe, masuke 7 ya shibe na masuke 7 ya njaa, tufanye nini? Yusufu aseme nipatie gala. Ulimwengu wote ulikuwa na njaa, watu wote walitafuta chakula Misri. Chakula wapi? Wakaanja wakasema watu wa Misri, mbona ni Mwebrania? Aseme na mimi najua ni Mwebrania. Mbona huyu ni Mwebrania? Kweli ni Mwebrania. Twende kitabu cha Mungu. Najua yenye Farao alisema tumpate wapi mtu kama huyu aliye na moyo wa Mungu ndani yake?
Yes.
Kama unapatia Mungu moyo wako, atakuwa kuikala wapi? Na utakuwa tofauti. Mwanzo 41 mstari wa 38. Heri mtu anayeamini. Mwanzo 41 mstari wa 38.
Mwanzo 41 mstari wa 38, Biblia inasema, Farao akamwambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyo mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Watumwa, Huyu ndio mtu anatafutika. Huyu ndio mtu anampendeza Mungu. Huyu mtu ndio atasimama mahali pa Mungu. Huyu mtu ndio kinywa cha Mungu. Patia Yesu makofi.
Amen. Amen. Amen.
Na hilo ndio neno la Mungu. Kanisa sema amen.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni jambo la kushukuru Mungu sana sana. Andiko letu la msingi, patia Mungu moyo wako, ndio andiko letu la leo, na Mungu awabariki. Amen.